Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi cha Discipleship Class ambacho kinakujia katika runinga ya Mizpah TV, na ninashukuru ya kwamba mpenzi mtazamaji, ninajua ya kwamba umezidi kubarikiwa na vipindi vya Discipleship Class ambazo hukujia katika runinga ya Mizpah TV, na ninajua ya kwamba kuna wale ambao wametutumia rafa fupi wakitueleza ya kwamba vipindi vyote na mafundisho ambayo yanafanyika katika kipindi cha Discipleship Class imezidi kuwa baraka kwao, na pia unaweza kupokea vipindi ambavyo vilipita vya Discipleship Class katika mitandao yote ya kijamii @MizpahTV, na pia pale YouTube unaweza kwenda kuangalia na utaweza kupata vipindi vyote vya Discipleship Class ambavyo viliweza kufanywa hapo awali. Na siku ya leo tunajiunga na mtumishi wa Mungu Pastor Philip ambaye ni mwalimu wetu katika kipindi cha Discipleship Class ambaye atatuarifu siku ya leo. Tutazidi kuangalia nyaraka ambazo ziliweza kuandikiwa zile kanisa saba ambazo ziko katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili, na ninajua kwamba kuna wengi ambao wanaendelea kufuatilia kipindi hiki siku ya leo. Na siku ya leo pia tutaweza kuangazia, tutaweza kuendelea na masomo haya na mafundisho. Ningependa kwamba mpenzi mtazamaji ukaweka kitabu chako tayari, ukaandaa na pia na Biblia yako, ndiposa mtumishi wa Mungu Pastor Philip ataweza kutufunza na kuendelea kutufunza mambo mengi ambayo tunaangazia katika kitabu hiki. Pastor Philip, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atukuzwe sana, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Karibu sana.
Amen. Asante, tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ya baraka ambayo Bwana ameifanya na tunamshukuru kwa sababu kila wakati anatupa nafasi ya kuweza kuchambua maandiko na kujifundisha neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu ya wengi ambao huwa wananipia feedback tunapokutana kule nje, wanasema pastor, kipindi chako tunafuata na tunabarikiwa. Asanteni sana kwa sababu ya kufuata hiki kipindi. Na hapa ndipo huwa tunachambua maandiko moja kwa moja na tunapelekana pamoja.
Yes.
Kwa hivyo nitaomba kwamba mahali ulipo, kama una Biblia yako, una kitabu na kalamu, unaweza jiandaa ili tuweze kupelekana hatua kwa hatua, tuweze kuchambua neno la Mungu, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo kabla hatujaendelea mbele, siwacha tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako Bwana ambalo ni mkate wetu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye hutufunulia Bwana neno lako katika jina la Yesu. Leo tunajikabidhi kwako Bwana, ili neno lako Bwana likatubadilishe, neno lako Bwana likatuinue, likatuelimishe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo karibuni sana, na tunachambua katika kitabu cha Ufunuo mlango wake wa pili kuanzia mstari wake wa kwanza, na kama vile mwenzangu amesema, tumekuwa tukichambua haya maandiko na lengo letu katika vipindi ambavyo vimepita ni kutusaidia kuweza kuelewa nyakati hizi za mwisho na yale ambayo Mungu amenena kuhusu nyakati hizi za mwisho.
Amen, amen.
Na sasa tunachambua barua ambazo Yohana aliambiwa aandikie makanisa saba.
Ndio.
Na hizi barua ambazo aliambiwa aandikie makanisa haya saba ni barua ambazo ziliandikiwa makanisa ambayo yalikuwa wakati ule. These were real churches that were there, ambazo ziliandikiwa barua hizi. Lakini unaposoma hizi barua unaona ya kwamba ingawa barua hizi ziliandikiwa makanisa ya wakati ule, hizi barua bado zina dhamana kwetu ama zina maana kwetu. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifundisha, kuweza kujua na kuelewa moyo wa Mungu, kuweza kujua na kuelewa vile Mungu anataka. Kwa hivyo barua hizi zinatusaidia kuelewa mawazo ya Mungu na kanisa siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yale mambo ambayo makanisa haya yameandikiwa ni mambo ambayo yanatuhusu hata sisi siku ya leo.
Ndio.
Kwa hivyo ni barua za makanisa za siku hiyo, but there is so much that you can get about the heart of God from these letters. Tujue Kristo alikuwa anasema waandikiwe kwa nini. Kwa hivyo hapo ndipo tuko, na ningependa tukaweza kusoma katika Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 2. We are reading from verse number 1 to verse number 11. Tuone barua ya kanisa la Waefeso. Tusome.
Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi 11 inasema ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Aha. Aha. Mm. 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 Mm.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Mm.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Mm.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Mm. Mm. Mm.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mm. Mm.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hili neno.
Mm.
Na tunaposoma barua hii ya Waefeso, ambalo barua ambayo iliandikiwa Waefeso, tunaona kuna mambo ambayo Yesu aliwapongeza, na pia tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo Yesu alikemea.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo katika barua hii tunaona kuna kule walipongezwa na kuna kule ambako walikemewa.
Mm-hmm. Mm.
Na katika kipindi ambacho kilipita tulianza kuchambua na kuangalia yale mambo ambayo Yesu Kristo aliweza kupongeza katika hili kanisa.
Mm-hmm.
Tukaweza kuangalia na kuona yale mambo ambayo Yesu alifurahia kuwahusu. Na tukumbuke ya kwamba kanisa ile la Waefeso ni kanisa ambalo lilikuwa katika mji ambao ulikuwa maarufu sana. Ni mji ambao ulijulikana kwa sababu ya mambo ya economy, mambo ya biashara.
Mm-hmm.
Ni mji ulikuwa unajulikana pia kwa sababu ya mambo ya kidini.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao walikuwa kidini sana, wakaokoka. Watu ambao walikuwa wanaabudu miungu wakaokoka. Hawa walikuwa watu wana biashara, watu ambao wanapenda pesa na utajiri.
Yeah.
Kwa hivyo hawa watu kuna mambo ambayo Yesu aliangalia katikati yao, ingawa walikuwa wameokoka, akayakemea.
Mm-hmm.
Na pia kuna yale ambayo aliyapongeza. Na tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba kitu cha kwanza ambacho Yesu alipongeza kwa hili kanisa ni bidii yao.
Mm.
Aliwapongeza kwa sababu ni watu walikuwa wa bidii na walikuwa waaminifu katika kazi ya Kristo na kumfuata.
Mm-hmm.
Pia tunaona ya kwamba Yesu alipongeza patience na perseverance.
Yeah.
Alipongeza kuvumilia kwao, that they were patient and perseverance.
Wow. Mm-hmm.
Amen.
Yeah.
Where they were able to persevere. Na tukasema ya kwamba kama Wakristo we need to learn patience.
Amen. Mm-hmm.
We need to learn perseverance. Lazima tujue kuvumilia. Na pia jambo lingine ambalo Yesu aliweza kupongeza katika hili kanisa, aliweza kuwapongeza kwa sababu walichukia wenye waovu, ama hawakupenda njia za waovu.
Mm. Mm-hmm.
Ya? Na tukasema ya kwamba hata leo kama umeokoka, hawezi kuwa umeokoka na unafurahia na njia za wale ambao ni waovu.
Mm-hmm.
Hawezi kuwa umeokoka na unafurahia njia zao, njia za wenye dhambi.
Mm-hmm.
Maandiko anasema kwamba kuketi na wao, kula na wao, kutembea na wao, lazima tujichunge sana, kwa sababu unaweza jipata katika mtego wa dhambi.
Wow.
Kwa hivyo lazima tuangalie wale watu ambao tunatembea na wao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na jambo lingine ambalo ningependa tuangalie siku ya leo, Yesu aliwapongeza kwa sababu alikuwa na kitu ambacho kinaitwa discernment.
Mm. Mm-hmm.
Maandiko yanasema kwamba aliwapongeza kwa sababu waliweza kupambanua wale ambao wanajiita mitume ingali ni manabii wa uongo.
Mm-hmm. Mitume. Mm-hmm. Wow.
Kwa hivyo Yesu aliwapongeza kwa sababu kuwa na hiyo uwezo ya kupambanua, kitu inaitwa discernment.
Mm-hmm. Discern. Mm-hmm. Mm-hmm.
Walikuwa na uwezo wa kupambanua mahali Mungu anafanya kazi na mahali ambapo shetani anafanya kazi.
Mm. True.
Na nisema ya kwamba hii ni neema kubwa ambayo tunahitaji kwa kanisa siku ya leo, the ability to discern.
True. Discern. Mm-hmm.
Ya kwamba unaweza sikiza mtu na kwa dakika tu chache uweze kujua kama ni roho wa Mungu ananena ama ni roho ya shetani.
Mm.
Kwa sababu siku ya leo kuna deception ya hali ya juu sana sana sana, and we need the grace of discernment.
Ndio. Mm. Mm.
Tunahitaji uwezo wa kupambanua.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nisema ya kwamba kama Mkristo katika maisha yako wewe binafsi, you need the ability to discern.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You need the ability to discern. Discernment. Discernment ni hali ya kukua sensitive, kuweza kutofautisha kile ambacho ni cha Mungu na kile ambacho sio cha Mungu.
Mm-hmm. Mm. Cha Mungu.
Discernment ni hiyo hali ya kuweza kujua ya kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu na haya si mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunahitaji hiyo neema katika maisha yetu, kwa sababu utajipata katika hali ambazo zinahitaji ufanye maamuzi.
Mhm. True. Mhm.
You find yourself in situations where you need to make a decision.
A decision, yeah.
Yeah? And at that moment you need that grace to discern, to know what is the will of God for that time.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji ability hii ya kuweza kujua mahali Roho wa Mungu anafanya kazi na mahali ambapo hafanyi kazi, katika biashara ambazo tunafanya, katika huduma ambazo tunafanyia Mungu, katika shughuli zetu za kila siku, tunahitaji ability ya kupick ya kwamba ni Roho wa Mungu ananiongoza, huyu si Roho wa Mungu, hii ni sauti ya Mungu, hii si sauti ya Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
We need that ability.
Mhm. Yeah, true.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kanisa hili waliwapongeza kwa sababu walikataana na manabii wa uongo.
Mhm.
Kwa hivyo leo nisema ya kwamba kuna Wakristo ambao wamejipata kwa mitego ya manabii wa uongo.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwa vipindi ambavyo vilipita tulisema ya kwamba ili jambo la manabii wa uongo ni jambo ambalo Biblia imetabiri ya kwamba watakuwepo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo kuna watu huuliza, oh, mbona siku hizi kuna manabii wa uongo? Biblia ilisema watakuwa.
Mm. Yeah. Mm.
Hakuna mahali Biblia inasema hawatakuwa, watakuwa.
Ata. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usishangae wakati unaona manabii wa uongo wanainuka, matapeli wanainuka.
Mhm. Mhm.
Biblia ilisema kwamba watainuka.
Watakuja. Mhm.
These people will be there and wataongezeka na wanaongezeka kila siku, kwa mitandao, kwa runinga.
Yeah. Mhm. Mm.
Wengine wanafungua vyumba ambavyo wanaviita makanisa, lakini sio makanisa.
Mhm. Mm. Yeah, true.
So we need the ability to discern. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Hata kwa runinga.
Mm.
Yeah. Kuna station nyingi sana zile leo ambazo zimekuja na zingine ni za matapeli.
Mm.
Wacha niseme ukweli, zingine ni za matapeli, manabii wa uongo ambao wako pale kwa sababu ya tumbo zao, ambao wako pale kwa sababu ya tamaa zao, ambao wako pale wakijiita wachungaji lakini si wachungaji, ila hali ni wachinjaji.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lazima tutofautishe, kuna wachungaji na kuna wachinjaji.
Yeah. Na wachinjaji. Aha.
Yeah. Lazima utofautishe uweze kujua nina deal na nani, nina deal na mchungaji ama mchinjaji.
Mm. Mchinjaji.
Wako na wanachinja Wakristo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wanawachinja kwa kuwatapeli, wanawachinja kwa kuwadanganya, wanawachinja kwa kuwaongoza kwa mafundisho ya uongo.
Mhm.
Lazima uweze kujua, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba huyu ambaye anazungumza ana operate, si Roho wa Mungu ana operate ndani yake.
Mm. Amen. Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. So there's a lot of this happening, ndugu yangu, kuna matapeli sana sana sana.
Amen. Yes. Yes. Sana. Mm.
Vyumba vingi vimejaa vinaitwa makanisa, lakini si makanisa.
Mm.
Wengine ni madiviner, wachawi, waganga.
Mm.
Ya, siku hizi waganga wanavaa suti.
Sana. Na mtumishi wa Mungu, kama vile umesema, kuna wingi, ni kwa sababu ukiangalia katika runinga unapata ya kwamba unaambiwa tuma hii nikutabirie, na wakati ambapo unatabiriwa unaambiwa kwamba huyo ndugu yako, huyo jirani yako ndiye ambaye anakukula, na utaenda ya kwamba inachochea uhasama hata katika jamii.
Yeah. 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 Ni kweli.
Yes.
Kwanza lazima tujichunge na hilo jambo la kulipia maombi.
Mm-hmm.
Lazima tujichunge sana hilo jambo.
True.
Mtu ambaye anakuambia lipa, hiyo ni biashara.
Tuma.
Lipa ndio tuombe.
Mm. Mm.
Tuma ndio nitabiri.
Mm.
Hiyo ni biashara.
Yeah.
Kwa sababu ukienda kwa duka unaambiwa lipa uende na bidhaa.
Uende na mm.
Kwa hivyo hiyo ni biashara.
Biashara.
Yeah.
Mm-hmm.
Injili ya Kristo sio ya kulipiwa.
Mm.
Ingawa unaweza isupport.
Mm-hmm.
Alright? Unaweza support kazi ya Mungu, unaweza toa sadaka kusupport kazi ya Mungu, lakini hauwezi lipia maombi, huwezi nunua maombi.
Ndio. Mm. Shurutishwa. Mm. Mm.
Usikubali kushurutishwa, usikubali kusukumwa.
Mm-hmm.
Ati lipa kwanza, lipa 300, 500, 1000 ili nikutabirie.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi wanaweka namba pale kwa runinga, wanasema piga namba hiyo uweze kuongea na nabii moja kwa moja.
Mm. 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 Mm.
Moja kwa moja utaongea na nabii, nabii wa manabii.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Ukipiga simu unaambiwa sasa, kabla mjazungumza tuma 10,000, tuma 5,000, na nabii ako mlimani akikuombea.
Eh. 7,000. Mm. Ndio. Mm.
Mungu atusaidie, haleluya.
Amen.
May God help us. Kuna utapeli mwingi, lakini ukiona hawa watu wanaendelea na hizi runinga kwa sababu zinalipiwa, ni kumaanisha kwamba
Mm. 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 Kuna wengi wanatapeliwa. Mm-hmm.
wanapata pesa. They are getting money.
Mm.
Kwa hivyo kuna Wakristo unfortunately ndio wanasupport hizo program.
Mm. Mm-hmm.
Unfortunately ndio wanasupport hao matapeli, manabii wa uongo.
Mm.
Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu, Mungu akupe neema mpendwa ambaye unanitazama, akupe neema ya discernment, kuweza kujua, kuweza kupambanua mahali Roho wa Mungu anafanya kazi na mahali Roho wa Mungu hafanyi kazi.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama kuna mahali ulitoa sadaka, kama kuna mahali ulijihusisha na ulikuja kujua ni mahali hapo palikuwa pawatapeli, mahali uliconnect, uliweza kujua ya kwamba walikuwa ni manabii wa uongo, ukaconnect na madhabahu yasiyo ya kweli, pengine ukatoa sadaka zako ukaombewa.
Mm. Mm-hmm.
Ni vizuri kutubu na kujiombea utakaso, ili ujitenganishe na yale mambo ambayo yalifanyika, yale maneno ambayo yalinenwa, na ikiwezekana nenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye umemjua, mtumishi wa Mungu wako, mchungaji wako, unaweza mwambia kuna mahali nilijihusisha, naomba uniombee, uvunje yale maneno yalinenwa.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Lakini hata wewe mwenyewe unaweza chukua personal responsibility, uombe, useme ya kwamba kuna mahali nimetoa sadaka ama nimeombewa, na ni madhabahu yasiyo ya kweli, ninatubu katika jina la Yesu na ninaomba utakaso, naomba kutenganishwa kutokana na madhabahu yale.
Mm. Mm. Yes. Mm.
So you can disconnect yourself.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza jitenganisha. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawapongeza because of discernment.
True.
Praise the Lord.
Amen.
Because of discernment. Oh, glory be to God.
Mm-hmm. Amen.
Because of discernment. Maandiko yanasema wakati Yesu aliingia Yerusalemu, akautazama mji, maandiko yanasema aliulilia sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Na sababu ambayo Kristo alilia, maandiko yanatuambia alilia kwa sababu aliona watu wa mji huo hawakuweza kupambanua nyakati na majira, wajue ni wakati wao wa kutembelewa, kwa sababu Kristo Mesaya, mwana wa Mungu aliyeahidiwa, alikuwa katikati yao na wengi hawakujua.
Mm. Mm. Wajue. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Pamoja. Mm. Mm-hmm.
Oh my God. Yaani leo vile tunaomba Yesu nitokee, Yesu nizungumuzie, alikuwa na wao moja kwa moja live, Lakini walikuwa wanamchukua kama mwana wa Yosefu, yeah?
Mm. Walikuwa pamoja nao. Mm-hmm. Mm.
Walimchukua kama nabii tu fulani ambaye alikuwa ameinuka. Can you imagine?
Mm-hmm.
Yaani, hey, wengine wetu tungetamani sana tukutane na Yesu ana kwa ana, moja kwa moja, uguze pindo la vazi lake.
That moment. Mm-hmm. Mm.
Hey, haleluya.
Mm. Amen.
Wacha saizi tunaguza pindo la vazi la Yesu kwa imani.
Mm. Eh.
Tunaguza pindo la vazi la Yesu
Mm.
kiunabii, prophetically by faith, tukiamini ya kwamba tumeguza.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Watu hao walikuwa na nafasi ya kuguza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Physically. Mm.
Na kusikia neno la Mungu moja kwa moja kutoka kwa kinywa chake.
Kutoka kwa. Mm-hmm.
Hey, haleluya.
Amen.
Na kuwekelewa mikono na Kristo, kuombewa na yeye.
Mm.
Hey, haleluya.
Mm. Amen.
What a blessing.
Mm.
Glory be to Jesus.
Amen.
Ai, ati wakakula mikate ambayo Yesu aliombea ika multiply, ikaongezeka, mikate ikazaana.
Ika. Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Samaki wakazaana. Yeah.
Mm.
That was a miracle meal.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni chakula ya miujiza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know what, they had a privilege that Jesus was in their midst.
Amen. Mm-hmm.
Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba wale ambao walikuwa wametangulia, manabii wale wa zamani, mababa wa imani, walitamani sana kuona siku hiyo ya Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Yeah.
Na wengine walifikiria kwamba Roho wa Mungu wakati alikuwa anawanenea kuhusu Kristo, alikuwa ananena kuhusu majira yao.
Mm. Mm-hmm.
Lakini wakakuja kuelewa ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu majira ambayo yatakuja baadaye.
Majira.
So they really longed, they really desired.
Mm-hmm.
Hata maandiko yanasema hata malaika huwa walikuwa wanatarajia sana kuona siku hizo za Kristo, kuona huo unabii ukitimia.
Yeah. Mm-hmm.
So maandiko yanatuambia Yesu aliwalilia.
Mm.
Alilia kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kupambanua.
Mm.
Mungu alikuwa amewatembelea. Listen to me. I want to say this ya kwamba there is a time for your visitation.
Amen.
Kuna majira Mungu ameandaa kutembelea watu, kufanya mambo very special katika maisha ya watu.
Mm-hmm. Amen.
Na kile tunahitaji ni hiyo neema ya kuweza kupambanua.
Mm.
This is my time. This is my season.
Yeah. Si
Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anataka kufanya na maisha yangu.
anafanya. Mm-hmm.
You need that ability ya kuweza kudiscern, kujua majira haya Mungu anataka ni focus na mambo haya na haya na haya, so that usije ukajipata umetumia pesa, masaa yako, nguvu zako kwa mambo ambayo Mungu hajaagiza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So in every season there is where you must channel your energy.
Mm-hmm.
There is where you must channel your attention.
Mm-hmm.
There is where you must channel even your prayers. Yeah.
True.
Kwa hivyo discernment pia inakuja na kuelewa, what am I supposed to pray for in this time?
Mm-hmm. Yeah.
Ninafaa kuombea nini? Hii ni discernment.
Mm. Yeah.
Haya majira nafaa kuombea nini?
Mm-hmm.
Ni mambo gani Roho wa Mungu anataka nilenge katika maombi?
Mm. Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Leo ninaomba katika jina la Yesu tuwe watu ambao wanatembea na discernment.
Mm. Amen.
Moja, number one, Kuweza kujua mahali Roho wa Mungu anafanya kazi na wa mahali roho ya shetani inafanya kazi.
Yes. Mm-hmm.
Namba 2, kuweza kujua majira na nyakati ya Mungu, kuweza kuelewa kile Mungu anataka kufanya katika majira fulani.
Amen.
So in this season that you are in, there is what God wants with your life.
Mm.
Kuna kile ambacho Mungu anataka na maisha yako.
Mm-hmm.
Na leo nimekuja kuomba neema hiyo ya discernment.
Mm-hmm.
Masikio ya kiroho yafunguliwe.
Amen.
Haleluya. Macho ya yetu ya kiroho yafunguliwe, tuweze kuona na kujua vile ambavyo Mungu anataka.
Mm.
So that can be your prayer today. Lord, open my eyes. Lord, open my ears, that I may hear, that I may know, that I may see what you are saying.
Mm. Amen. Mm-hmm.
Yeah, tutasema nini ndugu yangu kuhusu discernment?
Na ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni kwa sababu kuna mahali katika Biblia ambapo tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakati ambapo Yesu alikufa, wanatembea katika barabara na wanatembea na yeye, lakini hawakujua ya kwamba, walihisi ya kwamba katika mioyo yao wanaungua na kuna jambo ambalo linafanyika, lakini hawakuwa na that discerning.
Yes. Yeah.
Na wakati ambapo walienda wakaingia katika lile chumba wakakula wakamega mkate, ndiposa wakafunguka macho yao.
Yeah.
So lakini wangekuwa na discernment, wangeweza kutambua ya kwamba wanayemzungumzia ni Yesu mwenyewe ambaye yuko pamoja nao.
Hallelujah.
Amen.
What an opportunity. Na wangepata nafasi ya kumhoji zaidi na kupata ufunuo zaidi, lakini by the time wanagutuka akaondoka, akawaacha.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Amekuwa ametoweka. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyakati, ni mara ngapi tumepitwa?
Mm.
Mara ngapi Mungu ameshuka kututembelea?
Mm.
Na Mungu anaweza kuja na njia nyingi, anaweza kuja kupitia watu. Mungu anaweza kuja kupitia opportunity ambazo pengine zimejitokeza.
Mm.
There are many ways that God can come. Kwa hivyo hata wakati mwingine tunapofanya maombi, ni vizuri kuweza kupambanua Mungu anajibu maombi yangu kupitia njia hii.
Amen. Ndio.
Because God can be answering your prayers right before your eyes and you don't know.
Mm. Mm. You don't know. Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
How do we grow discernment? It is in prayer.
Mm. Yeah.
Katika maombi, ukiwa mtu wa maombi, discernment itaweza kufanya kazi.
Mm. Mm.
Hallelujah. Moyo wako utaweza kuwa mwepesi kuweza kujua na kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Yeah? Moyo wako utakuwa soft kuweza kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. So prayer is what builds discernment.
Amen.
So in the Ephesian church, Jesus was commending them because of discernment.
Mm-hmm.
Na hata leo Mungu anatafuta Wakristo ambao wana discernment, wana ability ya kujua. Na number 2, una build discernment kwa kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Neno la Mungu mara kwa mara, kwa sababu neno la Mungu limebeba mawazo ya Mungu. Kwa hivyo unapointeract na mawazo ya Mungu zaidi na zaidi, itakusaidia kuweza kujua wakati Mungu ananena nje ya maandiko.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So if you're familiar with the voice of God and you know the voice of God in the word of God, in the scripture, you'll be able to recognize that voice even outside the scripture.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Mungu abariki sana.
Mm.
May we walk in discernment in Jesus' mighty name.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru ya kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Philip amezidi kutufundisha mambo haya ya kuhusu kupambanua. Ni kwa sababu kuna wengi ambao wamepotea, na neno la Mungu linasema ya kwamba wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Inatupasa ya kwamba siku ya leo, kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kutunenea ya kwamba tuwe na roho ya kupambanua, ya kwamba we pray that may God quicken our spirit to have that spirit of discernment. Na tunashukuru ya kwamba mpenzi mtazamaji umeungana nasi katika kipindi cha Discipleship Class. Unaweza kupatana na kukutana na vipindi ambavyo viliweza kupita katika mitandao yetu ya kijamii @MizpahTVKenya, na tunashukuru ya kwamba umezidi kubarikiwa katika kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki.